Jamani, I know niko msibani, lakini hichi kitu lazima nikizungumzie jamani. Thamani ya klabu ya Yanga imefikia bilioni 100, B 100. Thamani ya Simba tumempa Mo kwa bilioni 20, 20 bilioni. Mo huyo huyo ndo mwenyekiti wa Simba, Mo huyo huyo ndo mfadhili wa Simba, Mo huyo huyo ndio rais wa Simba. Yaani yeye ndo anapanga, anapangua, anafanya vyovyote, akijisikia kupanga uongozi na nini na nini, sawa. Halafu tunaambiwa Simba na Yanga ni mapacha. Hata kwenye kupata haki za kibinadamu tunapata sawa. Mbona kwenye hela tulingani? Thamani ya Yanga inapanda siku hadi siku, thamani ya Simba imeganda. Thamani ya Simba bilioni 20 mwaka wa ngapi huu? Mwaka wa 8, bilioni 20. Hii kitu jamani, wana Simba tuiangalie kwa umakini, tuitathmini. Yanga kuna venye tuna haki ya kujifunza kwao. Jamani, niko nyumbani na niko na dada yangu huyu hapa. Jamani, huyu ndio mtoto wa kwanza nyumbani. Huyu dada yangu bwana, ana watoto 7 8.
8.
Ana watoto 8, ana vyuma 8.
Anazao 12.
Ana watoto 8 lakini wamefariki wangapi?
Watatu.
Watatu. Ina maana ana watoto 10. Kama Mungu asingechukua watatu, angekuwa na watoto 11, si ndio? Mtoto wa kwanza wa sister.
Kweli.
Mnaona hii chuma ina watoto 8.
Jamani, ndo kazi yake kuja kukalia wewe.
Ngoja kwanza, ngoja. Una watoto 8. Ehe, haya, wa kwanza nani? Ngoja tuwataje haraka haraka. Haraka haraka sasa. Ehe, wa kwanza Ali, wa pili Rukia, wa tatu Fatuma, wa nne Railati, wa tano Abduli, wa sita Nasira, wa saba Yasini, wa nane
Ali, Rukia, Fatuma, Lailati, Abduli, Nasra, Yasini, Zulfa.
Zulfa. Jamani, Kigoma watu wanazaa. Je, kalieni kumeza pitu. Chuma watoto 8.
Sio mchezo.
So mchezo hatari. Kwa mkiona town tunapambana, tuna fight jamani, tuna majukumu huku nyuma. Watoto 8. Shemeji yuko wapi?
Iko Tanga.
Jamani, shemeji yuko Tanga.
Umeacha ya chuma. Twende acheni.